Zima feni, nimeleta kipepeo ni pepe. Haya. Fua na hizo mama.
Unasema nini wewe?
Fua.
Kuna dobi hapa?
Si wewe?
Wewe kunguru, toa furushi lako hilo, sijui furushi la nini, toa. Miguu kama furushi la mwizi, toa bwana, hamna dobi hapa wewe. Iko vipi?
Kwani mimi naomba nikuulize swali. Wewe unapata wapi mamlaka kunijibu vibaya wakati mimi nahusika kwenye hii nyumba? Yaani hii nyumba unavyoiona mimi ndo familia yangu. Wewe unapata wapi mamlaka hayo?
Mamlaka ya nini? Unahusika vipi ndani? Mimi nakujua, mimi nakujua madamu. Mimi sikujui. Kwanza hata alipokuja muda sio sijatambulishwa wewe.
Maskini.
Maskini nitakuwa tajiri safari na nimekuja kwa nia hiyo. Sijui unanielewa? Upo?
Mara ya kwanza nilikuwa na mtu mzuri, mwanamke mwenye afya yake na heshima yake.
Sasa hivi nimekuwa mnyama sasa hii eh.
Nilikuwa kama lozindauka.
Ah, subutu.
Kumbe Jacqueline Wolper.
Utajua hata kama nimekuwa jeti.
Wewe unakuja kunitishia mimi, unanipigia mimi, wewe kunipigia mimi makelele. Who are you by the way?
Ah, you want to know me? Just wait, man.
Aliyekwambia Kiingereza eh? Kinaongeleka na kwa kunyali nani? Mzungu mwenzako akimnyali mtu, akimfokea mtu, akimchamba mtu, hata umjui yuko flat.
Flat your screen.
Wewe unakileta Kiingereza chako cha Tanga.
Flat your screen nakuuliza.
Tanga raha.
Hujui na karaha pia zipo.
Acha fua nguo.
Kwani kuna kitu gani hapo? Eh?
Njoo.
Mbona sikia maswala ya flati, mara si kitu gani what you know me?
Njoo. Huyu paka mwenzako niko namwambia afue nguo.
Paka mwenzio, wewe kwa una mahara na dada wa watu. Eh?
Fua nguo hizi.
Hebu toa takataka zako peleka huko pumbavu.
Nilikwambiaje?
Hata kumwara dada wa watu wewe. Unajua nimekuja kwa sababu gani hapa? Nimekusikia toka kule una muhara tu. Vua nguo, vua nguo kitu gani wewe? Wewe ndio mwenye nyumba. Wewe bwege nini?
We nyumba yako, we nyumba yako.
Hapa kwako?
Nilikwambiaje swala kuniita mimi bwege?
Bwege tu.
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Mimi nakusikiliza.
Wewe unajua huyu jamaa anafanya kama vile ananiweza. Mbele yako nitamchafua. Nasema tu ukweli. Takupiga mpaka upigike.
Wewe mimi kunipiga uwezi na uwezi ukanipiga wala nipigike, nitakuja nikuue siku moja. Na nilishamwambia shangazi, maswala ya kukaribisha matairi humu ndani, ipo siku, ipo siku kichwa chako kitaonekana kipo kwenye mfuko.
Kaka nakwambiaje? Mbele ya mwanamke mimi waga sipigwi. Hey, ai! Nasema tu ukweli. Mbele ya mwanamke mimi waga sipigwi. Nipigwe nionekane mzembe.
Hivyo hivyo.
Sasa ni hivi napika katikati yako, sasa niguse uje uone, niguse.
Ah, nimekugusa.
Niguse wewe.
Mimi na wewe najua tunakutana wapi? Mlalaji wa sebleni mkubwa wewe.
Hebu achana naye, achana
Ueleweki kama dikoda
Eh?
naye, achana naye.
wala TV, kama remote ama kitambaa cha sofa.
Mimi na tuna hasa nimetokea wapi?
Ujanja wote unalala sebleni bwege wewe.
Nimetokea wapi kama sio chumbani kwa mama?
Bwana achana naye.
Oa wewe.
Nini wewe mbwa kucha chakula kitani?
Usiniite we, mwewe kunguru tena ushike adabu yako. Wewe nini wewe?
Kwa mnanichangia?
Sio kukuchangia tu.
Kuchangia.
Mnanichangia?
Subiri sasa uone kitakachotokea.
Mnanichangia?
Ndio tushakuchangia.
Ma, eti ma shangazi.
Ah,
Yaani
Ngojeni mnanichangia?
wapi? Wapi kaza sauti tu mo.
Shangazi.
Ai.
Wewe usiniambie mimi nikaze sauti mimi wewe.
sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie. Najua mwanaume wa haongei sana, vitendo za kutwanga utwangika. Nini kwani wewe kitu gani? Nini?
Kwa mwanangu leo ngoja.
Usinizoee kama sufuria la pilau mbao.
Kwa mwanangu leo unanikazia.
Ona mikono ilivyo migumu kama kwa pilau. Unaona anavyonishika? Ananichubua. Ona amenichubua.
Achana naye, achana naye.
Hem papulize. Ananichubua.
Wewe usinitishe.
Tagombania hata kuuma, nitakuuma ujue wewe.
Wewe, hebu mwache.
Wewe
Mbona unapata wapi ujasiri wa kunikazia kazi ya ovyo?
nakwambia tu mimi mbele ya mwanamke hawezi kunigusa mtu.
Ndio, ndio.
Niko tayari kufanya chochote kile. Takubatiza upya wewe mjinga wewe.
Sijui anajikuta nani humu ndani huyu.
Najua hawa wajinga hawa.
Wakati huyu house baba tu mwenyewe vile vile.
Sio ujinga mimi hapa.
Wewe mwenyewe house baba. Umeona?
Nani usibaba?
Wewe hapo unajivimbisha tu.
Nani usibaba?
Wewe hapo.
Nani usibaba?
Wewe mwenyewe unajivimbisha tu.
Nani usibaba?
Wewe mwenyewe.
Mimi sio usibaba.
Sikiliza nikwambie.
Mimi sio usibaba.
Fanya kazi zako.
Mimi usibaba.
Sawa sawa.
Usimsikize huyu nani mjinga mjinga.
Chawa tu huyu.
Mimi sio mjinga.
Wewe unafanyaje? Kwani nini wewe?
Usinisote kidole.
Wewe unataka nini wewe?
Usinisote kidole.
Anakusonta kifrimaso.
Usinisote kidole.
Hebu mwache bwana.
Anakusonta.
Tulia na wewe.
Wewe unataka nini baba?
Tulia.
Wewe unataka nini?
Wewe unasemaje?
Ah wewe.
Wewe kuja bwana, mwache bwana.
Unajua wewe. Ah.
Ah.
Madam.
Sasa hiki ni kitu gani?
Haya manguo ya huyu jamaa.
Niambie mambo.
Ah.
Jamani, shida ni nini kwanza?
Shangazi.
Yaani nashindwa hata kulala.
Huyu kakutukana wewe, kamtukana mumeo huyu dada, kamtukana mwanao, kanitukana na mimi, haitoshi kamtukana na marehemu baba. Sasa baba anahusika wakati mtukana.
Kisa ni nini? Kisa ni nini anakanitukana kwa sababu gani?
Kwa sababu ni kwamba ngoja
Wewe unamwambia mimi ngoja kwanza kama shangazi. Wewe unamwambia shangazi yangu nywele zake nyeupe kama manyoya ya mbwa.
mimi ngoja ninyoshe maelezo nani madam. Huyu dada anafua nguo. Huyu kaja na nguo zake anampa huyu azifue. Sasa huyu atafuaje nguo za huyu wakati huyu anatakiwa afue nguo zako? Eh, wewe ndio Mimi nashindwa kuongea.
Wewe mimi sijakutegemea, kumbe muongo. Furushi hilo madam. Hebu lione ile furushi. Sila kwenda kufua baharini ile au kwenye mto ile. Eti mimi nikamfulie. Sasa kalifua kwenye mto furushi kama hili, katafute bahari kwenye mto fua au kwenye ziwa.
Nipe ziwa nifue.
Lijonjo.
Wewe sio ziwa hili.
Ah.
Midevu.
Wewe, haya mamlaka ya kuanza kumwamrisha huyo umeyatoa wapi?
Kidole changu mimi si kibovu.
Uweze kufua mwenyewe?
Kidole si kimoja.
Wewe umekaa siku mbili hapa mke wako umeshindana naye, alafu unataka kuvuruga mambo ya watu. Eh?
Haya,
Huyo umemwajiri akufulie?
eti.
Eh?
Nimeishi na
Akupikie, akufulie. Yaani wewe uje ulale tu, ukula na kulala.
Mimi nilikwambia, mimi madam nilikwambia ni hao.
Kwenye nyumba ya nani?
Ndio.
Hivi wewe una shida gani? Eh? Yaani wewe kuwa sijui ni mimi kuwa shangazi yako, sio kwamba sasa unaanza kila siku unanipanda kichwani, unanipanda kichwani, unanipanda kichwani.
basi tubadilishe. Mimi ni shangazi, wewe ndo wewe, mimi ndo ni wewe.
Badilishe.
Unaona alivyokuwa na adabu, umeona?
Tubadilishe.
Alafu nakaa naye.
Kwa sababu huwezi ukanisema swala hili, unajua kabisa mabeki tatu ndo ametukosea. Mimi nakuja hapa kama mwanao, unanikata mwanao unawatetea mabeki tatu.
Oh.
Hao si wakuja tu, wakifa wa serikali za mtaa tunashtakiwa.
We.
Wakati mwingine unapozungumza uwe unaongea kwa kujifikiria. Yaani ujifikirie kwanza ndio uzungumze. Sio unaongea tu una bla bla zako hapa. Eh? Huyu amekuja hata hana siku mbili.
Eti.
Umeshaanza kushindana naye. Unamletea mifuko kama hii akufulie nguo kweli?
Naenda kufua mwenyewe.
Cheki midevu ile kadudu washa.
Na nitakuwasha kweli.
Au wapi?
One day yes.
Thubutu.
Subutu.
Nisikilizeni kwa makini. Tena mnisikilize vizuri.
Tukusikilize ama nikusikilize mama? Shangazi, nikusikilize mimi.
Nasema nataka mnisikilize.
We, kaa kimya. Sikiza madam.
Kuna jambo muhimu nataka niwaambie. Kwa sababu inaonekana
Usinitukane sasa.
Masuala kutukana yanatoka wapi? Mbona hutaki kusikia wewe?
Ndiyo shangazi.
Kesho watakuja watu wa fumigation. Sio unanipata?
Ndio kina nani?
Wa kupiga dawa nyumba yote, nyumba nzima inatakiwa ipigwe dawa.
Ah, wale kama kupulizia mikoroshi.
Hao hao.
Dada ni bora waje tu, manake humu ndani kuna watu wamekuja na chawa na kunguni.
Ah, sio kama kwenye fuko lako ndo umejaa.
Sio fuko langu, kuna watu wanajifanya wanavaa suti kumbe mgongoni wanatembea na kunguni.
Mimi sitaki kufika huko. Ninachotaka ni kwamba tutaondoka hapa nyumbani, tutaenda nyumba nyingine, nyumba nyingine na nyumba nyingine.
Mimi na wewe na mjomba wangu. Mimi na wewe na mkwe wangu.
Kwa hiyo hawa tutawaacha vipi?
Eti.
Kwa nini? Wakifa unataka kujibu kwa mjumbe, hawajulikani hata serikali za mtaa. Wa nini hawa? Warudi makwao. Wakipuliza dawa watarudi.
Yaani siku zote nilikuwa najua kwamba mwenye roho mbaya ni mwanamke. Kumbe mpaka wanaume pia wana roho mbaya.
Ah, tena siku hizi hadi wachawi wanaume. Kama ulikuwa hujui.
Na huyu roho yake ni mbaya sana.
Sana.
Unafikiri unakaanga sumu wewe?
Eti.
Basi ubaki nao puliziwe dawa, baki mpuliziwe dawa, bakini.
Ah. Mimi ni wasiwasi.
Sikiliza, nataka mkajiandae. Jiandaeni, wewe anamalizia kufua nguo, jiandaeni, tutatoka.
Sawa.
Leo kesho.
Na hilo mpe taarifa kwa kesho.
Leo hii ngoma hapa hapa madam. Au eleza kesho.
Au tu kama watapiga simu watakuja tutaondoka leo.
Sawa.
Mimi
Make hatuwezi kupiga dawa huku mkiwemo ndani.
kweli.
Kwenye gari mimi nakaa mbele. Ieleweke.
Huyu nahisi kamloga shangazi yake, sio bure.
Sio nimeeleweka?
Sawa mama.
Nimeeleweka?
Ndio.
Nimekuelewa.
Ndio.
Sawa.
Mimi niko tayari hata sasa hivi kuondoka.
Sawa shangazi.
Ngoja nikaoshe gari.
Wewe. Unabisha shangazi shangazi. Mimi nahisi umemloga shangazi yako.
Toka hapa.
Nitoke wapi?
Mwanga wewe hapo na huyu mbwa.
We. Muone.
Sasa sikia, hata hizo nguo hapo kajiandae, piga kimini mama.
Hivyo hivyo.
Piga kimini cha kitupu vizuri, chapa kimini alafu weka barakoa.
Utajua. Lazima tuonyeshe.
Njoo.
Na mimi nakuangalia unapoenda kuvaa nije nikuchungulie.
Wewe, tukae wote.
Aje. Nini?
Osha gari. Osha gari.
Nenda kuosha gari.
Ndio, na mimi naenda kumchungulia.
Mama piga kimini alafu vaa barakoa.